Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, bado watu hawajamsamehe MARIOO, naweza kusema hivyo wazi, maana wadau wanazidi kumkandia, kumsilibia MARIOO, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba lawama zimeenda mpaka kwa waandaaji wa hizi tunzo za Trace Music Awards, na sababu kubwa ya lawama kwenda mpaka Trace ni kwamba Trace wenyewe ilitakiwa wawape nafasi, wawape fursa watu ambao wana uwezo na experience katika kazi hizo za kuperform live, kwa sababu suala la kutoa burudani pale lilikuwa ni swala la Trace wenyewe, management yenyewe ndio ilitakiwa ikae itathmini kwamba msanii gani ambaye ana uwezo wa kutoa burudani kwa wageni ambao wamealikwa katika hizi tunzo. Sasa kwa wao wenyewe nadhani walichagua wale wasanii ambao labda wanafanya vizuri huko Boomplay na streaming platform mbalimbali bila kuelewa kwamba wana history gani, wana uwezo gani wa kuperform live. Umeona eh? Na kwa mujibu wa wadau wanasema kwamba ile nafasi ilitakiwa apewe mtu kama Mbosso. Yani hawa Trace wenyewe ilitakiwa kwanza wafanye research waone kwamba wasanii gani Tanzania na uwezo wa kutoa burudani pale live on stage, maana kulikuwa kuna wasanii wakali sana hapa Bongo tunao ambao wana uwezo wa kuperform live kama vile Mbosso, kuna Ruby. Ruby, hey, I say, Ruby bwana ni next level. Au vipi bwana? Kwa hiyo Ruby alikuwa ana deserve kusimama pale stejini kutoa burudani na uhakika angeweka heshima na watu wangeenjoy. Umeona eh? Ukiachana na Ruby kuna Barnaba. Chuma kingine hicho hapo. Barnaba alikuwa na uwezo wa kufanya show kali sana pale on stage live. Umeona eh? Ukiachana na Barnaba kuna Alikiba mwenyewe naye pia ni moja kati ya wasanii wazuri sana kwenye upande wa kuperform live. Lakini kitendo cha kuwapa nafasi wakina MARIOO ndo kama hivyo tena, wameenda wamefunyanga funyanga na mambo mwisho wa siku yamekuwa meusi. So wadau wametoa suggestion hizo kwamba Kikopo Mbosso, Kiba, Ruby, bila kumsahau Barnaba, hao wote walikuwa ni wana uwezo mkubwa sana wa kuperform na wangerepresent vizuri na vitu vingine kama hivyo. So huyu hapa si mwingine bali ni Mama Ashura amejitokeza miongoni mwa watu ambao hawakupendezwa na kile ambacho kimetokea katika show ile na amewalaumu Trace moja kwa moja. Hebu msikilize hapa Mama Ashura alichokizungumza.
Weza kuimba live na walipaswa kuimba live kwenye Trace Music Award. Wa kwanza kabisa kuna Lady Jaydee, kuna Ruby, kuna Mbosso, kuna Beka Ibruzama, kuna Barnaba, kuna Banana Zorro. Hawa ndio wasanii walipaswa kwenda kuimba live kwenye Trace Music Award. Wenye hao wengine kategoria yao mlipaswa muwaache kwenye kurekodi music na kuwaingiza kama nominee, na wanafanya vizuri kwenye huo upande. Amani. Hivi hamuoni aibu kweli? Wasanii wote wengine mna mili midogo, mnaweza yani mkawa na pumzi, yani hakuna sababu kutokuwa na pumzi. Mmeshindwa hata na Makonde, mmeshindwa na jeshi, eh? Yani mmeshindwa na Konde Boy kweli alichokifanya na mwili wake ule ufupi na unene na utembo wake na uzito wake, lakini kawapiga bao kweli. You guys can do better bana. Alafu na nyie pia wanamuziki ambao mnajijua kabisa kwamba nyie kategoria ni nini, kwa nini msiwasupport hao wengine ambao wao wana uwezo kuimba live? Wote mkawa kwa pamoja, umoja ndio unatengeneza kitu kikubwa. Unganeni. Mimi jamani, mimi siwezi kuimba live. Hebu Ruby mdogo wangu kaa hapo uimbe live. Kuna ubaya gani? What was that? Did you guys do the research to understand that Tanzania we have two categories of artists, especially the musician one? We have two categories. Tanzania, we have two categories of musician. We have a musician who can go studio and record music, and that music come out like hit song all over the world.
Okay, huyu ni Mama Ashura lakini amejaribu kwanza kuzungumza kwa Kiingereza. Point yake ni kwamba alikuwa anawauliza Trace kwamba je, ni quality gani ambazo mlikuwa mnaziangalia kwa msanii ili kuperform kwenye stage, kwa sababu hapa Tanzania tuna wasanii wa aina mbili. Tuna wasanii ambao wana uwezo wa kurekodi studio na wakatoa hiti na wengine wana uwezo wa kuperform, yani ni wasanii haswa, lakini wengine wana uwezo wa kutunga na kutoa hiti.
We have that category. And also, we have a category of performance live musician. We have that too. But yesterday, it seemed like you guys consider the only one category.
Umeona eh? Anakuambia kwamba hapa Bongo bwana tuna kategoria hizo mbili. Kuna watu ambao wana uwezo wa kuperform live na wengine wanaweza tu kurekodi studio na kutoa hiti. Lakini siku ya jana kwenye tunzo tulichokiona ni kwamba hamkuzingatia sana kategori hizo zote mbili, mliangalia tu kategori moja.
And forget the live performance artists that we have and who could doing better on stage.
And present us well.
Mama Ashura anasema kwamba mmesahau kwamba kutafuta wasanii ambao wana uwezo wa kuperform vizuri wakafanya vizuri on stage na wakaturepresent vyema zaidi.
Know why you guys didn't choose this.
So kwa Kiswahili Mama Ashura bwana, ngoja tusikilize hapa alivyozungumza kwa Kiswahili.
Trace Music Award. Tunashukuru sana kwa kuja Tanzania. Tumeangaliwa na Afrika, tumeangaliwa na dunia. We thank you so much. This was an amazing opportunity for the musician, lakini pia kwa Tanzania in general. But my question is, kigezo gani ambacho mnakitazama kwa msanii ili aweze kwenda kuperform, yani awe performer of the event? Umaarufu, anayeingiza hela nyingi, au msanii ambaye ana hit song nyingi? Tanzania tuna kategori mbili za wanamuziki. Kuna mwanamuziki ambaye akiingia studio akirekodi wimbo akitoka anawakilisha taifa vizuri, na kuna mwanamuziki ambaye akisimama akiimba live na yeye anawakilisha taifa vizuri. Sasa nyie mmezingatia kategori moja tu, waliokuwa nominee ndio hao mmewaweka kwenye performance. It's okay kama wanafanya wako vizuri pia kwenye kuperform live. Na wewe kama mwanamuziki ambao unajijua, mimi uimbaji wangu ni wa studio, kwa nini unaenda kujizalilisha kuperform live? Na kati huku upande wa pili ukiingia studio unafanya kitu kikubwa na unawakilisha nchi vizuri, na ni wasanii wazuri tu ambao yani mna rekodi nzuri sana kwenye mauzo yenu ya nyimbo. Jamani, Trace Music Award nilitarajia mimi mmefanya research na mmewatambua wanamuziki ambao wana uwezo wa kuimba live. Wanamuziki mmoja wa wanamuziki ambao ni naweza nikasema top 6 ambao wanaweza kuimba live na walipaswa kuimba live kwenye Trace Music Award. Wa kwanza kabisa kuna Lady Jaydee, kuna Ruby, kuna Mbosso, kuna Beka Ibruzama, kuna Barnaba, kuna Banana Zorro. Hawa ndio wasanii walipaswa kwenda kuimba live kwenye Trace Music Award. Wenye hao wengine kategori yao mlipaswa muwaache kwenye kurekodi music na kuwaingiza kama nominee, na wanafanya vizuri kwenye huo upande. Jamani, hivi hamuoni aibu kweli? Wasanii wote wengine mna mili midogo, mnaweza yani mkawa na pumzi, yani hakuna sababu kutokuwa na pumzi. Mmeshindwa hata na Makonde, mmeshindwa na jeshi, eh? Yani mmeshindwa na Konde Boy kweli alichokifanya na mwili wake ule ufupi na unene na utembo wake na uzito wake, lakini kawapiga bao kweli. You guys can do better bana. Alafu na nyie pia wanamuziki ambao mnajijua kabisa kwamba nyie kategoria ni nini, kwa nini msiwasupport hao wengine ambao wao wana uwezo kuimba live? Wote mkawa kwa pamoja, umoja ndio unatengeneza kitu kikubwa. Unganeni. Mimi jamani, mimi siwezi kuimba live. Hebu Ruby mdogo wangu kaa hapo uimbe live. Kuna ubaya gani mkifanya hivyo?
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Mama Ashura na watu wengi sana kiukweli wamemsupport. Je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.